Hizi ni sherehe za Nane Nane hapa mkoani Ruvuma ambazo ziliambatana pamoja na maonyesho mbalimbali ya zana za kilimo, mifugo pamoja na mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Zifuatazo ni mashine na mitambo mbalimbali ambayo inamsaidia mkulima kurahisisha kazi zake.
Na hapa katika maonyesho ya Nane Nane Songea tumekuja na mashine tofauti tofauti. Hapa tuna mashine ya kutotoleshea vifaranga. Na katika hii mashine ni bora zaidi kwa sababu ina jiseti yenyewe, ina seti joto na ina seti unyevu. Na katika incubator yetu hii mashine ya kutotoleshea vifaranga ni tofauti na mashine zingine labda kama zile za friji za kutengeneza kwa kutumia friji mbovu au za mafuta taa. Hii ni mashine kwa ajili ya ujenzi, na hii mashine kazi yake ni kufyatua tofali za bloku, na pia inaweza kutafutia tofali za paving pamoja na hollow block. Mashine hii inafyatua tofali 4 kwa mara moja ndani ya sekunde 40.
Haya ni mazao ya chakula ambayo mkulima huyalima kwa wakati wote kwa ajili ya matumizi ya chakula.
Moja nauza shilingi 500, lakini pia naangalia yule mnunuzi wangu kama anachukua vingi na watu wa kumpunguzia bei, kwa sababu anakuwa ni mteja wangu kwa jumla na ananichungia muda wa kukaa kwenye banda hilo.
Sasa ndugu mtaalamu wetu, hivi viazi katika maisha ya binadamu vinatusaidia vipi?
Hivi viazi vinasaidia kwa sababu hivi vinaleta.
Mbali na hayo yote, mimea ya mazao mbalimbali ndiyo iliyoleta sura ya tofauti ya kufurahisha katika sikukuu hizi za Nane Nane hapo Songea. Na wananchi hawakukosa neno la kuongea kuhusiana na sikukuu hii ya Nane Nane hapa mjini Songea.
Leo ni siku ya Nane Nane. Hey, unajisikiaje kuwepo katika viwanja hivi vya Nane Nane?
Najisikia vizuri sababu ni siku ya maonyesho na nimefurahi.
Naona umebeba masinia. Huko kwenye masinia kuna nini ndani?
Kuna nyama choma, kiukweli nawauzia uzia hapa biashara.